So ladies and gentlemen, welcome to my channel. Larry Madowo ana trend pale hivo TZ after alirelease ile documentary fulani ya Tanzania, unaona. So kwa hiyo documentary inaonyesha venye Tanzanian police walikuwa wana murder wasee, of which ni sad videadly sana. So Tanzania government ina claim kwamba Larry Madowo alilipwa ndo afanye hiyo documentary na ati alilipwa na opposition, na prezo wao amesema Madowo akienda TZ ashikwe immediately kwa sababu ana nini, anachochea na anaharibia Tanzania jina, unaona. But sasa wale Tanzanians, the real Tanzanians, Tanzanians wenye walipitia hii kitu wameamua kuanzisha kampeni fulani hivi ya kupromote Larry Madowo through design fulani hivi ya kuweka profile zao picha ya Larry Madowo kuonyesha upendo, unaona, design kama hiyo. So TZ wamesimama na yeye kwa sababu hakuna mtu mwenye anaweza fanya kitu kaa ile mwenye ni Mtanzania. Hakuna journalist yoyote kutoka TZ mwenye anaweza produce a certain documentary. Journalist yoyote kutoka TZ akiproduce documentary kama hiyo ata lost with immediate effect. So Larry saizi wa Tanzania wanamuona kama hero, of which ni kitu fiti sana ku expose such things so that the lives of the people may continue being better. Unaona, so for example wale wa TZ wenye wame post hizo maprofile ndo hizi hapa, then bado ukiangalia fiti pale comment section bado kuna wa TZ fulani wenye wana attack Larry Madowo. So hiyo ni kitu ya kawaida juu in a government kuna kuwaga na supporters wa government na supporters wa opposition, na kuna kuwaga na wale wenye they don't support government, they don't support opposition, but they stand for the truth. So hawa wasee wote wenye wana attack Larry Madowo ni wale wenye ni supporters wa government, unaona. So lazima wakuje kuonekana wanatetea the government, kuonekana oh, Larry ni mbaya nini nini, but Larry good job, unaona, ana deserve apewe flowers zake kama bado ako hai, si ati akinyuria ndo sasa watu waanze oh, by the way alitusave nini nini. So ana trend Tanzania. Adios muchachos.